Sfaxien wanakuwa makini kwenye kuondoa mipira, lakini Simba Sports Club wamepata nafasi nyingi ambazo hawajazitumia ipasavyo. Kuna nafasi aliipata Jean Charles Ahoua, kama ingetulia maana yake ingekuwa kamba, lakini kuna nafasi Leonel Christian Ateba Mbida, kama ingetulia pia ingeweza kuwa kamba. Maana yake ni kitu gani? Maana yake lolote linaweza kutokea, kwa sababu dakika hizi 45 tumemuona kwamba kila mmoja akija kuonesha sanaa yake. Maana yake kocha wa Simba mbinu yake zaidi imekuja kwenye kuonesha sanaa ya ushambuliaji. Maana yake yeye alikuja kuonesha hii sanaa, maana yake moja kwa moja yeye alikuja kushambulia. Maana yake ndiko kitu ambacho kwamba kinaonekana kwa kocha Fadlu Davids muda wote akija kushambulia kwenye eneo la CS Sfaxien, ndio sanaa ambayo kwamba amekuja kuionesha. Lakini na kocha wa CS Sfaxien naye amekuja kuonesha sanaa ya ulinzi, ndicho kitu ambacho kinaonekana, na mpaka sasa hivi amefanikiwa kwenye hiyo sanaa ambayo kwamba amekuja kuionyesha. Maana yake ni kwamba makocha wote wawili wamekuja kuoneshana sanaa, kila mmoja akija na sanaa yake. Fadlu Davids kocha Simba Sports Club akija na sanaa ya kushambulia, maana yake amekuja kuionyesha hii sanaa, kwa sababu katika mchezo wa leo ameingia na viungo wengi. Kuna takriban viungo 4 ambao asili yao ni viungo: Awesu Ali Awesu, Debora Fernandes Mavambo na midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma, wakionekana kuja kulisikama zaidi katika lango la CS Sfaxien. Hapo unaweza kusema kwamba kocha Fadlu Davids sema kwa namna fashion yake ambayo anavaa, maana yake lolote linaweza kutokea. Lakini zaidi Simba Sports Club ili waweze kupata matokeo, maana yake wanapokuwa na mpira, endapo kwamba Leonel Christian Ateba Mbida atakwenda kushambulia, maana yake akiwa na mpira kuongezeke watu kwa ajili ya kwenda kulisekama lango. Kwa sababu gani? Mlinzi wa CS Sfaxien namuona Mohamed pamoja na Bakar ndio watu ambao kwamba wanaonekana kuwa na high work rate katika mchezo huu. Maana yake akiwa na mpira Leonel Christian Ateba Mbida wakati anakwenda kushambulia, wanakwenda kumhaki, maana yake anakwenda kumwataki. Maana yake ili Simba aweze kufanikiwa anapokuwa na mpira waongeze watu, maana yake wakiongeza watu kwenye eneo la kushambulia, maana yake akiongezeka mtu kama Jean Charles Ahoua, lakini Awesu Ale Awesu, lakini Kibu Dennis, maana yake akiongeza watu katika eneo la 18 ya CS Sfaxien, lolote linaweza likatokea. Lakini yote kwa yote ni kuwa na nidhamu. Kitu pekee ambacho kitaamua hii game ni kujituma kwa wachezaji, viwango vya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia naweza kusema kwamba ni kujituma kwa wachezaji. Kujituma kwa wachezaji ndicho kitu pekee ambacho kwamba kitakwenda kuiamua hii game. Lakini namuona Steven Desse Mukwala amekwenda kuchukua nafasi ya mtu kwenye uwanja, pengine ni Christian Ateba Mbida. Maana yake uzuri wa Leonel Christian Ateba Mbida maana yake uzuri wake ni kwenye pressing, lakini ametoka mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kufanya pressing, ameingia mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kufanya pressing. Ni hivyo tu tathmini ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ni kweli tulikwenda kupata tathmini ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kwa mchambuzi wetu ambaye unaweza kusema ni Mpemba Fanesti ama Micheweni Fanesti, Maulidi Mbappe wengi wakimfahamu kwa hivyo. Lakini tunapeleka matangazo moja kwa moja huko uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wanapeta Lupaso tunakwenda kupata dakika 45 za kipindi cha pili ama dakika 90 kwa ujumla. Tupeleke matangazo huko Dar es Salaam.
Naam. Marhaban bikum fi raudi mubarati al-itikam. Hapo mabibi na mabwana, unaweza ukasema kwamba nakukaribisha sana ngwe dakika 45 kipindi cha pili. Marhaban bikum fi raudi mubarat al-itikam. Marhaban bikum fi raudi Leonel Christian Ateba Mbida. Marhaban bikum fi raudi Shomari Salim Kapombe. Marhaban bikum fi raudi Kibu Dennis Prosper. Marhaban bikum fi raudi Captain Lucho Awesu Al Awesu. Marhaban bikum fi raudi mubarat al-itikam. Hapa mabibi na mabwana, karibu tena dakika 45 za moto mkali, karibu tena dakika 45 za shababu kubwa, mechi kubwa naweza ukasema hivyo. Dakika zote utakuwa na mimi Maulidi Sharifu Ali, Afrika Mashariki na Kati, chini ya jangwa la Sahara hadi kuna Ghuba ya Uajemi, anapenda kuniita Mbappe. Nitakuwa na super mechi summarizer, super mechi commentator.
Boy Hamadi Hatibu. Lakini niweze kusema kwamba michuano ni CAF Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika, lakini uwanja ni Lupaso Benjamin Mkapa, ama wengi wakipenda kuita Estadio Benjamin William Mkapa, lakini timu ni Heavyweight Classic Team, ni timu zenye ubora mkubwa, kwani ni Nyama Simba mwenyeji na mambo gani, mfalme wa nyika Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam Tanzania, lakini mgeni ni CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia. Mohamed Hussein anakwenda kufanya super defending. Debora Fernandes Mavambo, DC Connector. Abdulrazak Hamza, Simba ameanza kwa kasi, style yao ni ile ile ya kumiliki kabumbu. Abdulrazak Hamza ameweka pembeni kumtafuta Zibo Junior Mohamed Hussein. Kona, Nyama Simba anapata mpira wa kurusha, ni faida kwa Nyama Simba na mrushaji ni Zibo Junior Mohamed Hussein. Debora Fernandes Mavambo, Simba akianza na staili ile ile ya kumiliki kabumbu. Cheza Mohamed Bakar anaondoa mpira ule, Bakar moja kwa moja unatoa kwa Shomi Zabwe Shomari Salim Kapombe, Shefondo Malon, Debora Fernandes Mavambo, dereva gari anapigwa tutubo. Ni kama alitaka kusawazisha ile, alimpiga mtu tume, anasema kwamba Zibo Junior amenyanyua dole, nimeiona tobo, marhaba Al Habib. Alikuwa anazingilika tu, angalia Debora Fernandes Mavambo DC Connector ali baada ya kufanya mtu vibaya hapa, akaichupu tu misili ya nanasi, akamwambia shika ice cream ya nanasi. Debora Fernandes Mavambo
Nimekwambia Deborah Fernandes Mavambo ni nyota ambaye unaweza kusema miguu yake ni ya Kibrazili fulani hivi, unaweza kufananiza na nyota wa zamani wa FC Barcelona pale Catalunya, unaweza kusema Hispania. Deborah Fernandes mzaliwa wa Angola, unaweza kusema alikwenda kumpisha Ntutobo, alikwenda kuonesha umamba wake. Deborah Fernandes Mavambo ni kiungo wa shoka kweli kweli, na ni mara yake ya kwanza kucheza michuano ya barani Afrika, kombe la shirikisho. Unaweza kusema ni kijana damu changa, lakini mambo yake unaweza kusema ni makubwa mno ambayo anayafanya Deborah Fernandes Mavambo.
ni makubwa ambayo anafanya Debora Fernandes Mavambo DC Connector. Shefondo Malon, wengi wanapenda kumwita ukuta umeme, ukuta Yeriko. Cheza na Wesu la Wesu, Captain Lucho. Cheza Shefondo Malon, ondoa kijana ule Bakar. Shefondo Malon, Musa Kamara Pinpin. Ni mara chache unamwona kwenye mchezo huu, kwani Simba anamiliki mpira zaidi. Abdulrazaki Hamza naye ameshaitoa tu. Cheza mwalimu wa midfield Fabrice Luamba Ngoma, cheza Fabrice Luamba Ngoma anakwenda kutoa mpira nje ule Debora Fernandes Mavambo DC Connector, na mpira inakuwa na kurusha kupitia kwa mchezaji ambaye ni beki wa kulia wa CS Sfaxien, ni kijana huu Deribol Zibo Junior. Jean Shalaho Shefondo Malon anayeweka kwa baba Isa Shomari Salim Kapombe, naye ameacha marhaba kwa Kibu Dennis Prosper, anamzunguka mtu pia, anamuasha sasa, anakwenda kuangusha. Refa anasema ni nini? Refa anasema ni nini? Weka mpira chini, hiyo ni fair challenge. Nyanyuka bwana mdogo Kibu Di Kibu Denga Kibu Dennis Prosper, wewe ndiye ambaye umecheza mazambi. Angalia, alikuwa anaingia Kibu Di Kibu Denga Prosper Dennis akaenda kushika mpira, na hiyo ni fair challenge. Tembo Boy, fair challenge.
Ni kweli unaweza kusema hile ni alikuwa na Captain katambuka, lakini mwisho wa siku anajikutia anakwenda kutoa mpira nje. Unaweza kusema ilikuwa ni sahihi kutoa pasi pale Kibu Denis Prosper Mkandaji, unaweza kusema amekuwa na kiwango kizuri mechi ya leo. Kibu Denis Prosper anawapa shida kwelikweli walinzi wa hawa, anawapa shida, anasumbua kwelikweli safu ya walinzi huko Kibu Denis Prosper. Lakini nirejee pale pale, Simba Sports Club wanalotakiwa ni kutumilia nafasi ambazo wanazipata, kwa sababu mchezo wameumiliki kwa kipindi kikubwa kweli kweli, lakini bado hawajaweza kupasia mpira kwenye wavu. Na ukiangalia Wapo 1-1, lakini bado ushindi ni kama unazingia zingia, bado hawajaweza kupata goli la ushindi. Wanalotakiwa ni kuongeza nguvu na kujijengea confidence, nafasi ambazo wanazipata kuzitumilia fasaha itakiwavyo.
Refa anasema kwamba kijana huyu soka ameotea, na nyuma ya mpira yuko Dibra Fernandez Mavambo DC Connector, anaiachia tu pasi kwake Abderrazak Hamza. Dibra Fernandez Mavambo DC Connector ameiacha nyuma tu kwake mwalimu wa midfield mwite Fabrice Luamba Ngoma, na mpira ni wa kurusha na mrushaji ni Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfielder MT Abderrazak Hamza, mtoto wa mama Kizimkazi. Shefondo Malon, mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Cameroon. Imepigwa Show me the way, Shomari Salum Kapombe amekwenda kuingia ndani. Kibu D Kibu Denga Prosper Dennis amekwisha kulondoa, na kama sio kosha mpira mwite mwalimu wa midfield Fabrice Luamba Ngoma. Shefondo Malon, mpira umesimama katikati ya duara, kuna mchezaji Mohamed yuko chini, hapana, ni Konta huyo. Konte jezi nambari 6, mchezaji Konte. Simba anaonekana kuhaha kweli kweli.
Simba anaonekana kuhaha kweli kweli kuhakikisha hapa anapata goli la pili. Simba anahaha kweli kweli na anashusha pressure kweli kweli hapa, anapeleka tu pressure ya moto, naweza kusema ni mvua ambayo wamenyeshea Waarabu, ni kama moja hekai mbili hekai, wanapanga tu vikao, lakini wapi, mnyama Simba anaweza kuchochea muda wote, anachochea tu cho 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 cho, tushambulie, na unaweza kusema ni kama mabomu wanarushiana Ukraine na Urusi, lakini bado hapana ambalo lishasiri ndivyo hivyo. Simba anabaki tu kurusha mabomu makombora, lakini bado hajaweza kupata goli la pili hapa. Na ukiangalia wapo nyumbani, wanalotakiwa ni kuzitumia zile nafasi ambazo wanazipata na kutangulia kupata goli la pili na kuongeza. Na ukiangalia kundi wana alama 3 kwenye makundi. Simba Sports Club inalotakiwa hapa ni kuzivuna alama 3, almradi wawe na alama 6, wanaweza kufanikiwa na wanaweza kuvuka kwenye kufika kwenye robo finali, wanaweza kupata kwenye kuvuka kwenye makundi na kufika pale robo finali. Wanalotakiwa ni kuongeza bidii na nguvu na kuhakikisha zaidi nafasi ambazo wanazipata wanazitumilia ipasavyo. Na ukiangalia mchezo umechangamka kweli kweli, umechangamka kweli kweli, mchezo umechangamka kweli kweli mno. Mchezo umekuwa wa kasi kweli kweli, japo kwamba nyama Simba anaonekana umiliki zaidi, lakini pia na hao Waarabu kweli kweli wanautawala hivyo hivyo, wanajikongoja alimradi kuhakikisha wanajilinda, ama si kupata alama 3 ni kupata alama 1, kwa sababu ukiangalia wapo genini, wametoka Tunisia, na ukiangalia mechi ambazo wamecheza kwenye hatua makundi zote wamepoteza, zote wamepoteza.
Baraketi akichukua nafasi ya mtu hapa, ametoka Ashraf Habes. Baraket Himed akaenda kuchukua nafasi ya Ashraf Habes Baraket, na kijana hucheza nambari 7 Amini Allah Abado Haba akaenda kuchukua nafasi ya mtu naye pia naweza ukasema ni hatari. Sasa Jansha nao inawekwa krosi majalo kule, ruka Fabrice Luamba Ngoma, lakini namna gani inakuwa ni bure tu. Wanakwenda kuruka sasa. Baraket ameingia na kasi, mpira umekwenda nje. Jansha nao anarusha. Dibra Fernandez Mavambo disconnect, anaweka kwa rasta mwenzake Shefonde Malon. Dibra Fernandez Mavambo disconnect, anacheza sana na Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfielder ama midfield teacher Zibwe Junior, Captain Lucho Weso na Wesu, cheza na Dibra Fernandez. Jansha Naho Zibo Junior Mohamed Hussein anaweka cross namna gani kule, kataa Mohamed. Kataa Mohamed. Mlinzi huyu wa CS Sfaxien. Awesu Ali Awesu, Captain Lucho. Inawekwa sasa kule. Imekataa, imekataa. Cheza Barakat. Anafanya tena makosa. Che Fondoh Malone. Namna gani anakwenda kupoteza nafasi Barakat? Che Fondoh Malone anafanya tena kosa hapo. Anapigwa kadi ya njano. Che Fondoh Malone anaonyeshwa kadi ya njano.
Ni kama Che Fondoh Malone kazini kwake leo kuna kazi. Kosa la pili hivi ambapo alikwenda kulifanya tena na anapigwa kadi ya njano. Unaweza kusema Che Malone Fondo kuta Eriko leo kazini kwa kuna kazi, unaweza kusema hivyo. Alipolalia sipo pa kuankia, unaweza kusema leo kosa la pili mauzauza ambayo alikwenda kuyafanya. Endeleza nini wana Simba hapa Benjamin Mkapa, na ilipigwa nafasi ambayo alikwenda kufanya makosa, unaweza kusema oh, ile nafasi ambayo alipata na kenda kucheza ndivyo sivyo, akapigwa kadi ya njano. Che Malone Fondo kuta Weriko, unaweza kusema hivyo. Simba analotakiwa ni kuwa fasaha kweli kweli kwenye safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji, wanalotakiwa ni kuongeza nguvu na kupata bao. Wasipojirekebisha wanaweza kukutana kile ambacho hawakutegemea.
Musa Kamara Pinpin kuto me Che Fondoh Malone akifanya kosa na Musa Kamara Pinpin yuko kwenye milingoti. Inapigwa ile na kwenda kuzidi vipimo ile. CS Sfaxien walipata nafasi dakika 58. Bado scoreboard imebaki vile vile. Mnyama Simba goli moja na CS Sfaxien goli moja. Musa Kamara Pinpin. Abdirazaki Hamza. Cheza Jalshelaho. Abdirazaki Hamza anakwenda kutoa mpira nje. Anakwenda kurusha sasa. Mlinzi wa kulia wa CS Sfaxien Deribol anarusha mpira, cheza kule Captain Lucho Awesu Ale Awesu nakwenda kupeleka katikati ya eneo na mkuta nani? Sokoh anakwenda kucheza mazambi kwa Shomi the Way Shomari Salim Kapombe, kijana huyu mrefu kweli kweli, akionekana kuvizia vizia mwite mwalimu wa midfielder Fabrice Luamba Ngoma. Captain Lucho Awesu Ale Awesu amepiga pasi inarudishwa hivyo hivyo. Baada nao tena Captain Lucho Awesu Ale Awesu inarudishwa tena, bado mpira uko kwenye touch line, lakini Che Fondoh Malone amekuwa ni wa kwanza, anafanya anachokitaka tu, anapunguza tu. Umiliki wa mpira asilimia 77.3 zidi asilimia 22.7 tu. Mnyama Simba akionekana kuenjoy zaidi kulipiga kabumbu. Mohamed cheza na Kuna, lakini wa kwanza ni Abdurazak Hamza. Cheza na Musa Kamara Pinpin, mwite Fabrice Luamba Ngoma, anazungusha kama pia Zibo Junior, Abdurazak Hamza, mwite MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma ameshapiga pinpoint pass, lakini imekataliwa na mlinzi huyu Lion. Cheza Che Fondoh Malone, Jean Shalaho,
Mwite MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma ameshapiga pinpoint pass, lakini imekataliwa na mlinzi huyu Lion.
cheza kijana huyu kote Kiuna, jezi nambari 14 Kiuna na kwenda kucheza mazambi Captain Lucha kwa Kiuna, Awesu na Awesu,
Cheza Che Fondoh Malone, Jean Shalaho,
Wamechangamka kweli kweli, na wao wanajikongoja muda huu, wanaoneka sasa, wameoneka kucheza sasa na wao kutafuta alama tatu ama pointi moja hapa.
Kiuna na kwenda kucheza mazambi Captain Lucha kwa Kiuna, Awesu na Awesu
Walivyoingia kipindi cha kwanza na saizi ni utofauti mkubwa kweli kweli, na wao wanajitafuta hapa kutafuta jambo. Wanalotakiwa Simba ni kuongeza nguvu tu na kufocus kwenye eneo la mbele. Nafasi ambazo wanazitumilia wanazipata ni kutumikia tu kwenye wavu.
ni kutumikia tu kwenye wavu.
Nafasi ambazo atazipata.
Hapa kutafuta jambo analotakiwa
Namuona Shemalon Fundo Kuto Memo Kuto Eriko leo.
na kupata
Kazi mbaya ofisini, unaweza ukasema hivyo. Na sasa Karaboshima Inspector ameshanyanyuka kwenye bench, lakini na
nafasi ambayo kutumikia tu mambo
Kutumikia tu nafasi ambayo namuona Shemalon Fundo Kuto Meme Kuto Eriko leo.
Augustine Okejepha yupo kwenye touchline. Labda mwalimu atafanya nini? Terrible
Kazi mbaya ofisini, unaweza kusema hivyo.
Kataa Shemalon Fundo Kuto Memo Kuto Eriko.
Na sasa Karaboshima Inspector ameshanyanyuka,
Refa anasema kwamba CS Sfaxien weka mpira hapo, amechezewa madhambi na Shome Tabwe Baba Isa Pombe.
yupo kwenye touchline. Labda mwalimu atafanya nini? Fundo Terrible.
Dakika 62 zimekwisha kuondoka.
Shemalon Fundo Kuto Meme Kuto Eriko.
Simba nyama nkali bao moja, CS Sfaxien pia bao moja.
Refa anasema kwamba weka mpira hapo, amechezewa madhambi na Shome Tabwe Baba Isa.
Unaweza ukasema kama matokeo yatabakia hivi hivi, basi CS Sfaxien ataondoka alao na alama moja, na atakuwa na alama moja, na mnyama Simba atakuwa na alama 4 michezo mitatu na michezo miwili pekee akisalia.
62 zimekwisha kuondoka. Simba nyama kali bao moja, Sfaxien pia bao moja.
Nyuma ya mpira yuko kijana nani?
Ukasema kama matokeo
Nitakwambia.
basi CS Sfaxien ataondoka na alama moja na atakuwa na alama moja, na mnyama Simba atakuwa na alama 4 michezo mitatu na michezo miwili pekee akisalia.
Cheza Musa Kamara Pinpin anakwenda kumzuia zuia Musa Kamara Pinpin.
Nyuma ya mpira yuko kijana nani? Nitakwambia.
Refa anatoa kadi ya njano na anakwenda kuitoa.
Musa Kamara Pinpin atakuwa na alama 4 michezo, anakwenda kumzuia zuia Musa Kamara
Nitakwambia ni nani amepewa kadi ya njano, mtazamaji na msikilizaji wa Jito Online TV.
nyuma ya mpira kijana nani?
Ni Habibaud
Nitakwambia. Refa anatoka kadi ya njano na anakwenda kuitoa.
Habob Allah ndiye ambaye amepewa kadi ya njano. Angalia, alikuwa na mbumbuzi Musa Kamara Pinpin,
Nitakwambia ni nani amepewa kadi ya njano, mtazamaji na msikilizaji wa Jito Online TV.
lakini namna gani Habob Allah. Namuona Joshua Mutale Budo anakwenda kuchukua nafasi ya Jean Shalaho.
Habao ndiye ambaye amepewa kadi ya njano. Angalia, alikuwa na mbumbuzi Musa Kamara Pinpin,
Amerejea baada ya siku nyingi Joshua Mutale Budo. Unaweza ukasema SGR, treni hii ya umeme imerejea kwenye majukumu yake, lakini Karabo Shimo Inspector akienda kuchukua nafasi ya mtu hapa dakika 63.
lakini namna gani Habao Allah. Namuona Joshua Mutale kwenda kuchukua nafasi ya Jean Shalaho. Amerejea baada ya siku nyingi Joshua Mutale Budo.
Amechukua nafasi ya nani?
Unaweza kusema SGR treni hii ya umeme imerejea kwenye majukumu yake, lakini Shimo
Nitakwambia mtazamaji. Yusuf Ali Kagoma, wow, wow, anakwenda kuchukua nafasi ya Debora Fernandes Mavambo DC Connector.
Nimekwambia ni mabadiliko ambayo anatoka kiungo wa shoka anaingia kiungo wa shoka.
akaenda kuchukua nafasi ya mtu hapa dakika 63.
Yusuf Ali Kagoma, unaweza kusema kiungo shoka kweli kweli, kiungo nyumbufu kweli kweli.
Amechukua nafasi ya nani? Nitakwambia mtazamaji. Yusuf Ali Kagoma, wow, anakwenda kuchukua nafasi ya Debora Fernandes Mavambo DC Connector.
Unaweza kusema hapa kocha David Davis amefanya mabadiliko ya kimbinu zaidi kweli kweli hapa.
Nimekwambia ni mabadiliko ambayo
Amefanya mabadiliko ya kimbinu kweli kweli kumtoa Debora
Baada ya
Ali Kagoma, unaweza kusema kiungo shoka kweli kweli, kiungo nyumbufu kweli kweli.
Fernandes Mavambo na kuingia Yusuf Ali Kagoma, nyota ambayo napenda zaidi akiwepo kiwanjani, ni nyota nyumbufu kweli kweli.
Unaweza kusema hapa kocha David Davis amefanya mabadiliko ya kimbinu zaidi kweli kweli hapa.
Yusuf Ali Kagoma ni mabadiliko ambayo kocha David Davis anayofanya na kuleta tija.
Amefanya mabadiliko ya kimbinu kweli kweli baada ya kumtoa Debora Fernandes Mavambo
Je, ataweza kuleta tija? Na Kagoma,
Fabrice Luamba Ngoma, Zimbwe Junior Mohamed Hussein ameshacheza na Shome Zawei, Shomari Salim Kapombe
zaidi akiwepo kiwanjani kweli kweli. Yusuf Ali Kagoma ni mabadiliko ambayo
anaopelekwa kwake SGR Joshua Mutale Budo.
anayofanya kuleta tija.
Pengine mwalimu anataka flexibility zaidi, na ndio maana akamweka fundi wa mpira kijana au SGR.
Ngoma Zimbwe Junior Mohamed ameshacheza na Shome Shomari Salim Kagoma
Hatari sasa kule, refa anasema kwamba ni offside.
anaupeleka kwake SGR Joshua Mutale Budo. Pengine mwalimu anataka flexibility zaidi,
Alikwenda kwa tu Steven Desse Mukwala, striker goli kuliko refu, anaweka tu wa.
fundi wa mpira kijana
Angalia, ilipigwa pasi na Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfield, aliomba Steven Desse Mukwala na akapigiwa, lakini kibaya alikuwa amekwisha kwenda katika eneo la kuotea.
SGR. Hatari sasa kule, refa anasema kwamba ni offside. Alikwenda kwa Stephen Desse Mukwala, striker goli kuliko refu, anaweka tu.
Golikipa Ayman yuko nyuma ya mpira, pengine anataka kupiga, anamwambia kwamba fikiria.
Angalia, ilipigwa pasi na Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfield, aliomba Steven Desse Mukwala na akapigiwa, lakini kibaya alikuwa amekwisha kwenda katika eneo la kuotea.
Golikipa Ayman anapiga mpira ndefu,
Golikipa Ayman yuko nyuma ya mpira, pengine anataka kupiga, anamwambia kwamba fikiria.
Captain Lucho awezo na awezo, mpira unatolewa nje. Haji Hassan ndiye mfungaji wa goli la CS Sfaxien, lakini na Kibu Dennis Nkandaji Prosper Dennis ndiye mfungaji wa goli la upande wa Simba Sports Club.
Golikipa anapiga mpira mrefu, Captain Lucho aweza na aweza, mpira unatolewa nje.
Musa Kamara Pinpin anacheza na Abderrazaki Hamza.
Haji Hassan ndiye mfungaji wa goli la CS Sfaxien, lakini na Kibu Dennis Nkandaji Prosper Dennis ndiye mfungaji wa goli la upande wa Simba Sports Club.
Fabrice Luamba Ngoma, mwite midfield teacher, mwalimu wa midfield, ameweka kwa Ziba Junior Mohamed Hassan.
Musa Kamara
Alitaka kuipitisha pasi kumtafuta Steven Desse Mukwala,
anacheza na Abdelrazak Hamza. Fabrice Luamba Ngoma, mwite midfield teacher, mwalimu wa midfield,
lakini haikukubali ile. Abderrazaki Hamza, Ziba Junior, Abderrazaki Hamza
ameweka kwa Ziba Junior Mohamed Hassan.
Imeshawekwa kwake nani? Karaboshimo Inspector Yusuf Ali Kagoma, first touch. Karaboshimo mwite mwalimu wa midfield. Hatari sasa, SGR na kwenda nje. Iliwekwa pasi akatafutwa Stephen Dese Mukwala, marhaba Al Habib, ikaitika na kwenda kulazimisha na pengine kwenda kuforce striker Kingi akipiga. Angalia kijana huyu, mwite mwalimu wa midfielder Fabrice Luamba Ngoma, akiweka kwa Stephen Dese Mukwala, akipokea katika marhaba Al Habib, akipiga, lakini goalkeeper Ayman akakataa. Unaweza ukasema hii ni zahama. Angalia kijana huyu, mwite mwalimu wa midfielder Fabrice Luamba Ngoma, akiweka kwa Stephen Dese Mukwala, akipokea katika marhaba Al Habib, akipiga, lakini goalkeeper Ayman akakataa. Matabibu na waganga na madaktari wa CS Sfaxien wakenda kumgangaganga, kwenda kumtengeneza tengeneza, pengine aweze kunyanyuka. Stephen Dese Mukwala, striker goal, unaweza ukasema ni striker refu kuliko goli, anaruka tu anaweka wa, unaweza ukasema hivyo. Dakika 68, dakika zikikimbia kimbia hapa, na nyuma ya mpira yuko nani? SGR Joshua Mutale, unaweza ukasema ni SGR, treni ya mwendokasi, treni ya umeme. Yupo pale Captain Lucho Awesu Ali Awesu, SGR, treni ya umeme, Joshua Mutale Budo. Na pia wewe namna gani ile inakwenda kupaa vipimo. Alikuwa ni nani? Ni Spare Junior, lakini refa anasema ni kona doto, na nyuma ya mpira yuko Awesu Ali Awesu, ameshaianzisha. Zipo Junior kuna nini? Hatari sasa, Joshua Mutale Budo, Zibo Junior ameshaipanyeza kuna imekuwa kubwa na inakwenda nje moja kwa moja, na refa anasema ni goal kick. Goalkeeper Ayman akisisitiza kwa mabeki wake kwamba tusifanyane uzembe. Unaweza ukasema mashabiki wa Simba nyuso zao bado zinaonekana kutabasamu, wengine wakiomba dua, pengine wanaweza kufurahi zaidi wakipata goli la pili hapa. Dakika hizi unaweza ukasema kwenye soka lolote linaweza kutokea, ni magharibi ya roho kwa dakika za mpira wa miguu.
Ni kweli dakika hizi unaweza kusema sio dakika haba kwenye mpira lolote linawezekana, sekunde tu unaweza kuroa. Dakika hizi zinaweza kukupa matukio ambayo hukutarajia. Dakika hizi zinaweza kukupa matukio mazuri ambayo hukutegemea. Kwa hiyo washabiki wa Simba wanalotakiwa kuwa na subira tu, haishi mpaka ishe hii.
Aishi mpaka iishe. Refa anasema ni goal kick. Zibo Junior amekwenda kufanya good defending, good defending.
Ni kweli dakika hizi unaweza kusema sio dakika haba
Ama unaweza ukasema huu ni ulinzi wa hali ya juu, ulinzi wa kimakini kabisa. Anaitwa midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma.
ambayo hukutarajia. Dakika hizi
Cheza na Zibo Junior, marhaba, imetika, imepigwa tu, mashallah, mashallah.
hukutegemea. Washabiki wa Simba wanalotakiwa kuwa na subira,
Sasa mashabiki wa Simba wanaweza wakasema wako helwa, wako helwa. Spare Junior cheza na Karaboshimo, amewekewa sasa Fabrice Luamba Ngoma. Cheza Captain Lucho, Awesu na Awesu, lakini Robert anakwenda kutoa mpira ule nje. Dakika 20 tu zikisalia kwenda kukamilisha dakika zote 90 ama full time, lakini kuna mwamba anataka kuchukua nafasi ya mtu. Nitakwambia ni nani, mtazamaji na msikilizaji wa GT Online TV. Ni substitution ama mabadiliko ambayo yanafanywa na CS Sfaxien. Dakika hii ya 71 anatoka wamba wawili na nafasi zao zinachukuliwa na nyanda wawili. Tunawaona vijana wakinyanyuka, pengine unaweza ukasema kwamba ni key play, unaweza ukasema hawa ni key play, wanapiga makofi tu. Traore anataka kuchukua nafasi ya mtu. Traore na tayari yuko kwenye touchline na ameshaingia kwenye pichi. Ni Firas, of course, Akitoka nafasi yake ikichukuliwa na Traore Boubacar, lakini pia kuna nyanda mwingine anaingia Traore Abubakar anachukua nafasi ya mtu Yusuf Beka.
Dakika 171 anatoka wamba wawili, nafasi pale inachukuliwa na Nyanda wawili. Tunawaona vijana wakinyanyuka, pengine unaweza ukasema kwamba ni kiframe, unaweza ukasema hawa ni kiframe, wanapiga Traore anataka kuchukua nafasi ya Traore, ana tayari
Ameshaingia Yusuf Beka, nyanda kweli kweli wa beli. Fabrice Luamba Ngoma, Karaboshimo Inspector ameshatupa pasi, marhaba habibi, cheza Yemen, cheza Yemen.
na ameshaingia kwenye pichi.
Golikipa CS Sfaxien na anakwenda kutoa kombe.
Of course akitoka nafasi yake ikichukuliwa na Traore Boubacar, lakini pia kuna nyanda mwingine anaingia Boubacar anachukua nafasi ya mtu Yusuf Beka, ameshaingia Yusuf Beka, nyanda kweli kweli wa bali Fabrice Luamba Ngoma
Unaweza ukasema kwamba anakwenda kutoa tano, anamwambia kongole mwanangu, kongole mwanangu. Traore first touch. Traore ameingia muda si mrefu. Traore anaonekana ni kijana mwenye machachari kweli kweli, nyanda boli. Traore, Yusuf Beka
anataka kuchukua nafasi.
anakwenda kufanya super blocking. Abdulrazak
Ameshatupa pasi, marhaba habibi, cheza Yemen, cheza Yemen.
golikipa CS Sfaxien na anakwenda kutoa kombe.
Yake ikichukuliwa
Unaweza ukasema kwamba anakwenda kutoa tano, anamwambia kongole mwanangu.
lakini
Ita mwalimu wa midfield anaiweka kwa Karabo Shimo Inspector, anacheza sana na Fabrice Luamba Ngoma, Zibo Junior Mohamed Hassan, Stephen Dese Mukwala, seka goli kuliko refu.
kongole mwanangu Traore anaingia muda si mrefu. Traore anaonekana ni kijana mwenye machachari kweli kweli, nyanda boli. Traore Yusuf Beka anakwenda kufanya super blocking.
Zibo Junior,
Abdulrazak ameshatupa pasi, marhaba
Joshua Mutale Buda, SGR inakwenda kukamatwa kule na Yemen. Mlinda mlango ameshakaa chini kule, Mohamed akinyoosha mguu wake tu, pengine ni ile janja janja ya kupoteza muda, kwani huenda ikawa ni faida kwao.
mwite mwalimu anaiweka Karabo Shimo Inspector anacheza sana
Unaweza ukasema kwamba huenda ikawa ni faida kwao hii.
Zibo Junior Mohamed Hassan, Stephen Dese Mukwala, seka goli kuliko
Mpira ni wa kurusha kuelekezwa katika lango la CS Sfaxien, na refa anasema kwamba subiri, lete machera huku, Mohamed aweze kutolewa nje, yuko chini.
Zibo Junior, Joshua Mutale SGR inakwenda kukamatwa kule na Yemen. Mlinda lango ameshakaa chini kule Mohamed,
Janja janja imeanza hapa,
Ni kweli janja janja hii inaanza. Ukiangalia wao kama sikupata alama tatu ni kupata alama moja.
pengine ni
Ukiangalia kwenye kundi hawana alama yoyote.
ni faida kwao,
Leo anataka kuutumia mchezo huu kama ngazi, kama kupanda na kushuka.
sema kwamba huenda ikawa ni faida kwao hii.
Wanahakikisha kupata alama moja ama alama zote tatu. Ndizo hizo ambazo janja janja ambazo unaziona wanazifanya hapa.
Mpira ni wa kurusha kuelekezwa katika lango la CS Sfaxien.
Wanataka alama tatu ama alama moja, na mpaka sasa ukiangalia ubao unasomeka 1-1 hapa Benjamin Mkapa.
Refa anasema kwamba subiri, lete machero yuko chini.
Endelea kutuma comment zako, tutazisoma hapa hapa GT Online TV, kituo bora kweli kweli ambako kinapeperusha matangazo azimu.
Kama sikupata alama tatu nikupata alama moja.
Kwenye kundi hawana alama yoyote. Leo anataka kuutumia mchezo huu kama ngazi, kama kupanda na kushuka. Wanahakikisha kupata alama moja ama alama zote tatu. Ndizo hizo ambazo janja janja ambazo unaziona wanazifanya hapa. Wanataka alama tatu ama alama moja, na mpaka sasa ukiangalia ubao unasomeka 1-1 hapa Benjamin Mkapa.
Fabrice Luamba Ngoma hatari sasa na viziwa viziwa. Refa anasema ni nini?
Endelea kutuma comments zako, tutazisoma hapa hapa GT Online TV, kituo bora kweli kweli ambako kinapeperusha matangazo azimu.
Refa anasema weka hapo, ni goal kick. Alikuwa anaingia ndani Stephen Dese Mukwala, lakini namna gani? Dakika 74 bado ubao umesomeka vile vile 1-1.
Simba wanatakiwa waongeze nguvu mbele kule maeneo ambayo wanazipata chansi za kufunga goli, kuweka mpira kwenye wavu, lakini wanaendelea tu kuzipoteza nafasi, wanaweza kujujutia kuja kupata matokeo mabovu kwenye mechi ya leo. Ukiangalia wapo nyumbani Benjamin Mkapa, analotakiwa ni kupata magoli zaidi ya matatu mpaka maili, linalotakiwa ni kupata alama tatu ili wapate alama sita, lakini kwenye mpira lolote linaweza kuwezekana, haishi mpaka ishi hapa, wenyewe wanasema lolote linaweza kutokea.
Fabrice Luamba Ngoma hatari sasa na viziwa viziwa. Refa anasema ni nini? Refa anasema weka hapo, ni goal kick. Alikuwa anaingia ndani Stephen Dese Mukwala, lakini namna gani? Dakika 74 bado ubao umesomeka vile vile 1. Aishi mpaka ishe.
Analotakiwa waongeze nguvu mbele kule maeneo ambayo
Kuna proportion kati ya makocha wa Simba na makocha wa CS Sfaxien.
funga mpira kwenye wavu, lakini wanaendelea kupoteza nafasi, wanaweza kujujutia kuja kupata matokeo mabovu kwenye mechi ya leo.
Namna gani Fadi David akwenda kumtuliza kwamba tulia bana, huu ni mchezo tu, huu ni mchezo tu bana.
Ukiangalia wapo nyumbani Benjamin Mkapa, analotakiwa ni kupata magoli zaidi ya matatu mpaka maili, alama tatu ili wapate alama sita, lakini kwenye mpira lolote linaweza kuwezekana, haishi mpaka ishi hapa, wenyewe wanasema lolote linaweza kutokea.
Naweza ukasema kwamba zahama sasa inaanza hapa. Abdulrazaki Hamza, mwite Abdulrazaki Hamza anacheza kwa maridadi wa hali ya juu.
Aishi mpaka ishe. Kuna proportion kati ya makocha wa Simba na makocha wa CS Sfaxien.
Wanaondoka sasa. Traore, mpira unakwenda nje na faida inakuwa ni kwa CS Sfaxien.
Namna gani Fabi David akwenda kumtuliza kwamba tulia bana, huu ni mchezo tu, huu ni mchezo tu bana.
Valentine Noma akipokea tu maelekezo, pengine anataka kuchukua nafasi ya mtu.
Unaweza ukasema kwamba zahama sasa inaanza hapa.
Yusuf anakwenda kuiweka mpira, lakini Musa Kamara Pinpin anaikamata na ana muda wa kupoteza, amekwisha kuyo.
Abdulrazak Hamza, mwite Razak Hamza anacheza kwa maridadi wa hali ya juu.
Anamtafuta Steven Desse Mukwala. Captain Lucho Awesu ala Awesu. Amechezewa masambi Captain Lucho Awesu ala Awesu.
Anaondoka sasa Traore, mpira umekwenda nje,
Na refa anamwambia kwamba weka mpira hapo bwana.
ni kwa CS Valentine Nouma akipokea tu maelekezo, pengine anataka kuchukua nafasi
Mpira uanze. Captain Lucho Awesu ala Awesu. Na Mzize Junior dakika 76 zimemtosha na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na mwamba toka kule Burkina Faso Ouagadougou.
tena kuiweka mpira, lakini Yusuf Omar Pimpi anaikamata.
Namzungumzia Valentin Nouma, mmoja kati ya walinzi wa kisasa kabisa, walinzi wazuri sana.
Captain Lucho Awesu na Awesu amechezewa madhambi Captain Lucho Awesu ana Awesu anamwambia kwamba weka mpira hapo bwana, mpira uanze.
Zipe Junior nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Valentin Nouma. Steven Desse Mukwala SGR kwenda kuondoa mpira. Mohamed mlinzi wa CS Sfaxien Karaboshimo
Awesu ana Awesu. Naam, Zipe Junior dakika 76 nafasi yake inakwenda kuchukuliwa toka kule Faso Ouagadougou.
anachezewa Maboshimo, inakuwa Traore mchezaji anaonekana kucheza kwa maarifa makubwa, lakini na nguvu akitumia. Yusuf Ali Kagoma alikuwa ameshamiliki mali, alikuwa anataka kuondoka nayo.
Kabisa walinzi wazuri sana. Zipe Junior kwenda kuchukuliwa na Valentine Noma.
Valentin Nouma mwamba toka Burkina Faso anasema kwamba anza mpira huo, mpira ni wa kurusha na Valentin Nouma ndiye mrushaji, ameshaiweka sasa, atoa tena mpira nje, fedha inakuwa ni kwa nyama Simba.
SGR kwenda kuondoa mpira. Mohamed mlinzi wa CS Sfaxien Karabashimo
Kuna mchezaji anaonekana kujibinua binua misuli hapa. Dakika 78, Valentin Nouma anarusha kama kona tu.
Traore mchezaji kwa maarifa makubwa lakini na nguvu akitumia Yusuf Ali Kagoma
Cheza Yusuf Ali Kagoma, cheza Yemen. Golikipa CS Sfaxien amecheza maridadi sana hapa.
alikuwa anataka kuondoka nayo. Valentine Noma kwamba toka Burkina Faso
Ni kweli wanaoneka sasa na wao kulikamata dimba hawa, wanaoneka vizuri kweli kweli, kulikamata vizuri kweli kweli dimba.
mpira ni wa kurusha na Valentine Noma ndiye mrushaji, ameshaiweka
Simba Sports Club ni kama kile ambacho walikipanga, ni kama mpaka sasa moja hekai mbili hekai.
inakuwa ni kwa nyama Simba.
Pia washabiki wa Simba ni kama hawaridhishwi na matokeo ambavyo yanaeleza.
Mchezaji anaonekana kujibinua binua misuli hapa.
Skobo linaeleza ni 1-1, lakini kilichotarajiwa ni wengi kama Simba leo mchezo wa leo ataweza kuondoka na matokeo, japo kwenye mpira lolote linaweza kutokea, lakini bado naweza kusema bado Simba hajaweza kuika mpira kwenye wavu.
Cheza maridadi sana hapa.
Lakini siku zote kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Hapa nyama Simba anaweza kusaka maokoto na akayapata. Linalotakiwa ni kuwa vizuri eneo la mbele na nafasi kuzitumilia kipasavyo, wanaweza kupata magoli hapa, lakini isipokuwa hivyo wanaweza kukutana na zahama. Ukiangalia wapo nyumbani hapa Lupaso, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, unaweza kusema jiji la biashara hapa. Wapo Simba Sports Club wanasaka malango la hawa Waarabu, lakini bado hawajaweza kupasia kwenye mpira kwenye wavu. Lolote linaweza kutokea, lakini usikose kutuma comment yako. Hii ni GT Online TV na nguruma popote pale ulipo. Matangazo azimu kweli kweli, matangazo mujarabu kweli kweli hapa GT Online TV. Kituo kinago bado unaweza kusema kituo bora kweli kweli, kituo maridadi kweli kweli. Endelea kutuma comment yako na kusubscribe popote pale ulipo. Hii ni GT Online TV inanguruma muda huu, inakuletea mechi ya Simba hapa Benjamin Mkapa Lupaso, inakuletea kinago baga popote pale ulipo. Hii ni GT Online TV. Endelea kutuma comment yako, kwetu ni muhimu, sisi ni wewe na wewe ni sisi. GT Online TV, usiganduke kuwa na GT Online TV. Tupo mubashara kweli kweli hapa Benjamin Mkapa.
Tupo mubashara kweli kweli, na hii ni live game, sio PlayStation, unaweza ukasema hivyo.
GT Online TV unaweza kusema kituo maridadi kweli kweli.
Anakwenda kucheza mazambi Traore yule, unaweza ukasema ni Traore anakwenda kucheza mazambi sasa pale.
Endelea kutuma comment yako na kusubscribe popote pale ulipo. Hii ni GT Online TV inanguruma muda huu, inakuletea mechi ya Simba hapa Benjamin Mkapa Lupaso, inakuletea kinago baga popote pale ulipo.
Kwa mpira Mukwala anadhibitiwa nyuma kule, Mukwala anaosha tena sio Sfaxien.
Hii ni GT Online TV.
Tafuta Fabrice Luamba Ngoma.
Endelea kutuma comment yako, kwetu ni muhimu, sisi ni wewe na wewe ni sisi.
Mwamuzi anasema Ngoma amefanya madhambi kwa upande
GT Online TV, usiganduke kuwa na GT Online TV. Tupo mubashara kweli kweli hapa Benjamin Mkapa.
Tupo mubashara kweli kweli, na hii ni live game, sio PlayStation, unaweza ukasema hivyo.
GT Online TV unaweza kusema
Anakwenda kucheza mazambi Traore yule, unaweza ukasema ni Traore anakwenda kucheza mazambi sasa pale.
endelea kutuma comment yako na kusubscribe popote pale ulipo. Hii ni GT Online TV inakuletea mechi ya Simba hapa Benjamin Mkapa Lupaso, inakuletea kinago baga popote pale ulipo.
kwa mpira Mukwala anadhibitiwa nyuma kule, Mukwala anaosha tena sio Sfaxien.
Kuta Fabrice Luamba Ngoma. Mmoja anasema Ngoma amefanya madhambi kwa upande.
Sisi ni wewe na wewe ni sisi. GT Online TV, usiganduke kuona GT.
Akionekana moja ekai mbili ekai, yupo hapa akionekana akitabasamu tu, pengine sura yake haiashirii hali yoyote ile, unaweza ukasema hivyo. Musa Kamara Pimpin, dakika 81 zimekwisha kuondoka. Mwite Valentine Noma, Yusuf Ali Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Ali Kagoma anapiga tukete na katika. Yusuf Ali Kagoma, Kagoma Yusuf, Joshua Mutale Budo, SGR.
Akionekana moja ekai mbili ekai,
Mpira unakwenda nje na Valentine Noma anakwenda kurusha mpira huo.
pengine sura yake haiashirii hali yoyote ile, unaweza ukasema hivyo.
Ameshaweka kwake Valentine Noma. Kibudi Dennis Prosper anaiweka kwa Valentine Noma.
Musa Kamara Pimpin, dakika 81 zimekwisha kuondoka.
Mpira unaondolewa na Mohamed Abdirazaki Hamza. Kibudi anaiweka kwa Valentine Noma na ameweka majano ndani kule.
Mwite Valentino, Yusuf Ali
Mohamed anaondoa kwenda kufanya super blocking, super defending, unaweza ukasema hivyo.
Ngoma, Yusuf Ali Kagoma anapiga tukete na katika. Yusuf Ali Kagoma, Kagoma Yusuf,
Anarusha mikono tu. Viongozi wa CS Sfaxien wakionekana VVIP.
Joshua Mutale Budo, SGR. Anakwenda nje na Valentino Noma anakwenda kurusha mpira huo.
Dakika 8 tu zikisalia hapa, pengine kwenda kuamua chochote.
Ameshaweka kwake Valentino Kibu Dennis Prosper anaiwacha kwa Valentino Noma,
Nani ataondoka na alama tatu au alama zitagawanywa, ama nani ambaye atakosa alama hizi tatu?
mpira unaondolewa na Mohamed
Unaweza ukasema hiki ni kitendawili. Tuendelee kukitegua kupitia channel yako pendwa kabisa GT Online TV.
Abdirazak Hamza. Kibudi anaiweka kwa Valentino na ameweka maneno ndani kule Mohamed anakwenda kufanya super blocking, super defending, unaweza kusema hivyo.
Dakika zote 90 tutakibagua hiki kitendawili, tutakitegua. Unaweza ukasema hivyo. Yusufu Ali Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma, Abdulrazaki Hamza,
Narusha mikono tu. CS Sfaxien kana VVAP, dakika 8 tu zikisalia hapa, pengine kwenda kuamua chochote.
Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfield Kibudenga, Kibu Dennis Prosper.
Nani ataondoka na alama tatu au alama zitagawanywa, nani ambaye atakosa alama hizi tatu?
Inakatwa pasi, marhaba Alhabibi imetika.
Unaweza ukasema hiki ni kitendawili.
Fabrice Luamba Ngoma,
Tuendelee kukitegua kupitia channel yako pendwa kabisa GT Online TV.
Valentine Noma,
Dakika zote 90 tutakibagua hiki kitendawili, tutakitegua.
Yusufu Ali Kagoma, Joshua Mutale Budo ameshaingia kwenye eneo la hatari sasa.
Unaweza ukasema hivyo.
Steven Desse Mukwala, Valentine Noma, Captain Lucho Awesu Ali Awesu.
Yusufu Ali Kagoma, Abdulrazaki Hamza,
Mpira ni kona. Dakika 84, nyama Simba anachangamka kweli kweli, anakwenda kupata na mwana madam CEO wa nyama Simba Sports Club madam, kaimu CEO wa Simba Sports Club madam yupo kwenye VVIP madam, kaimu CEO wa nyama Simba Sports Club.
Fabrice Luamba Ngoma, Bros. Inakata imetika. Fabrice
Simba inakuwa na utamaduni wa kuwa CEO ni kina mama hapa.
Valentino
Inabidi kule wekwa ndani kule. Yemen anapiga makofi tu kumpongeza Zibe Junior Mohamed MSP Junior huyo.
Yusuf Ali Kagoma, Joshua Mutale ameshaingia kwenye
Unaweza ukasema nyama Simba anasaka matokeo hapa Benjamin Mkapa dhidi ya CS Sfaxien.
Valentino Captain Lucho Weso
Ni kweli hapa Simba Sports Club anaoneka tu anachochea tu kama nyuki hapa Benjamin Mkapa anatafuta tu kulisakama lango la hawa Waarabu, analisakama kweli kweli, lakini bado anaweza kusema bado kuna kigugumizi ambacho Simba hawana kipata kule eneo la mbele.
84 Simba Sports Club madam
Wakifika mbele ni kama anapata kigugumizi hapa, lakini yote kwa yote anaweza kupata alama tatu.
kaimu CEO
Lakini nyakati kama hizi unaweza kujutia, nyakati kama hizi unaweza kupata matukio ambayo hukutarajia.
makofi tu kumpongeza Zibe
Ni nyakati ngumu kweli kweli, ukiangalia muda, dakika zinazidi kuyoyoma tu hapa.
Anasaka matokeo
Yale ambayo washabiki wa Simba walitegemea mpaka muda huu wawe na magoli matatu ama manne, lakini kwenye mpira unaambiwa usiende na matukio mkobani ama usiende na matukio mfukoni.
Simba Sports Club
Mpaka muda huu nyama Simba anaoneka bado ngoma iko slow, ngoma iko moja moja, unaweza kusema hivyo. Ngoma bado iko mbichi kweli kweli, unaweza kusema hivyo. Usije na matukio mkobani ukaweza kusema unaweza kuja kujuta baadaye. Simba Sports Club dakika hizi anachotakiwa afanye aweze kukaa vizuri kwenye safu ya ulinzi na aweze kutumilia nafasi ambazo anazipata kule mbele, anaweza kupata goli la pili na kupata alama tatu.
Nyuma ya mpira yuko mtaalamu wa kupiga mipira hayo kwa CS Sfaxien.
Lakini kwenye mpira unaambiwa usiende na matokeo mkubani ama usiende na matokeo mfukoni.
Beka anataka kupiga mpira ule, yuko nyuma ya mpira Beka
Mpaka muda mnyama Simba anaoneka bado ngoma iko slow, ngoma iko moja moja, unaweza kusema hivyo.
anakwenda kupiga mpira ile, hatari sasa pale ndondo. Refa anasema kuna Namna gani CS Sfaxien anapoteza nafasi hapa.
Unaweza kusema hivyo. Hapa jamani, hapa anatafutiwa mtu lawama kweli kweli hapa. Wanaonekana wao sasa kuja kusakata mokoto hapa. Hapa unaweza kusema huna wa kulaumu. Simba alicheza kweli kweli na mauzauza hapa, lakini wakitaka kupewa masuala hapa, kujibiwa masuala, lakini wamekaa vizuri.
Nyuma ya mpira yuko mtaalamu wa kupiga mipira kutoka CS Sfaxien,
Unaweza kusema hapa unaweza kupiga rali hapa, lakini rali ikaweza kuharibika sababu watu wote wanacheza.
anataka kupiga mpira ule, yuko nyuma ya mpira beka Abdulrazaki Hamza, inawekwa sasa kwa Show Me the Way. Kara Mheshimiwa Inspector Fabrice Luamba Ngoma, Joshua Mutale Budo, imepoteza kwa Traore. Traore inakwenda kuwekwa pasi vizuri sana, Musa Kamara Pinpin anakwenda kujitoa mzima mzima na kuondoa mpira.
Anatafutiwa mtu lawama kweli kweli hapa. Hapa unaweza kusema huna wa kulaumu.
Mohamed anarejesha vile vile kwa Agrimatic, ama unaweza ukasema sarakasi.
Simba alicheza kweli kweli na mauzauza hapa, lakini wakitaka kupewa masuala hapa, kujibiwa masuala, lakini wamekaa vizuri.
Joshua Mutale alikuwa anamtafuta Uwezo wala Uwezo Captain Lucho, lakini namna gani kuweza kuzaa matunda.
Unaweza kusema hapa unaweza kupiga rali hapa, lakini rali ikaweza kuharibika.
Valentine Noma, Musa Kamara Pinpin,
Wanacheza
Musa Kamara inawekwa sasa kwa Show Me the Way. Pia Junior Abdulrazaki Hamza cheza na Uwezo wala Uwezo tena Spare Junior Stephen Dese Mukwala anayepiga pasi nje. Stephen Dese Mukwala cheka refu kuliko goli, anaweka tu wa goli. Mashabiki wa Simba wakionekana nyuso zao hazina tabasamu lolote. Dakika 88 zimekwisha kuondoka. Simba Sports Club 1, CS Sfaxien goli 1. Hatari sasa, unaweza ukasema
wale watu ambao wana roho laini, unaweza kusema nyakati kama hizi wanaweza kutoka tu, ambao wapo wenye roho ngumu, hata ukimbana tu ni kama paka ambaye umembana kwenye lango, unasikia miau miau.
Musa Kamara Junior Abdulrazaki Hamza cheza na Uwezo na Uwezo tena Spare Junior Stephen Dese Mukwala
Ndio hawa washabiki ambao mpaka muda huu wapo na wanashabikia tu Simba, wanatia morali tu, kama chochea tuchocheni, almuradi wanaume hawa wapate alama tatu.
anapiga pasi nje. Stephen Dese Mukwala cheka refu kuliko goli, anaweka tu goli. Mashabiki wa Simba wakionekana nyuso zao hazina tabasamu lolote.
Lakini pia na hawa wapinzani wanaoneka sasa kuja kulinda na kushambulia kwa zamu.
Dakika 88 zimekwisha kuondoka. Simba Sports Club 1, CS Sfaxien goli 1.
Kwa hiyo hapa Simba analotakiwa naye ni kulinda na kushambulia kwa zamu.
Hatari sasa, unaweza ukasema
Asipojitambua anaweza kukutana na kile ambacho hakutegemea.
Joshua Mutale Budo SGR anaiweka pasi kwake Valentine Noma, ameshanyanyuka Valentine Noma anaiweka cross kule, inakuja na gol!
Kama hizi wanaweza kutoka tu, hata ukimbana tu ni kama paka ambayo umembana kwenye lango, unasikia
Namna gani hapa?
hawa shabiki ambao mpaka muda huu
Simba anapoteza nafasi dakika 89.
wanatia morali tu,
Golikipa Yemen ndiye shujaa hapo, unaweza ukasema huyu ni hero, unaweza ukasema ndiye shujaa Yemen, golikipa CS Sfaxien.
wanaume hawa alama kuja kulinda na kushambulia kwa zamu.
Unaweza kusema la haula.
Siku zote mwenye bahati anabaki tu kuwa na bahati. Hapa ilikuwa Simba Sports Club wamepoteza nafasi kweli kweli, azimu kweli kweli, nafasi mujarabu kweli kweli.
Muda sio wa kutokana
Tayari ni kama alikuwa tonge imeshamezwa mdomoni, lakini kama moto ikatemwa.
Anaweka cross kule,
Siku zote mwenye bahati anabaki kuwa na bahati. Hapa ilikuwa tunahesabu mengine hapa, dakika za jioni ilikuwa nyama Simba anakwenda kupata goli la pili, lakini
sema huyu ni unaweza ukasema ndiye shujaa Yemen, golikipa CS Sfaxien.
ilikuwa ya kwake. La haula. Siku zote mwenye bahati anabaki kuwa na bahati. Ndicho hiki ambacho amebahatika na golikipa kawa shujaa kweli kweli.
Siku zote mwenye bahati ana bahati tu, na mwenye bahati hapa basi ni kijana huyu Ayman, golikipa wa CS Sfaxien.
Anabaki tu kuwa na bahati. Hapa ilikuwa Simba Sports Club wamepoteza nafasi kweli kweli,
Dakika 7 zimeongezwa kwenda kufidia dakika zote 90 zile ambazo zimepotea.
kwa tonge imeshamezwa mdomoni,
Captain Lucho Weso na Weso, Joshua Mutale Budo anakwenda kucheza na Valentine Noma, inarudishwa huko huko.
bahati anabaki kuwa na bahati. Hapa ilikuwa tunahesabu mengine hapa.
Stephen Dese Mukwala anakwenda kupiga ile agreement kama sarakasi. Namna gani golikipa Ayman, jezi nambari 30 kwenda kuonekana kivizia vizia tu kuzengea.
Siku kuwa na bahati, ndicho hiki ambacho amebahatika na golikipa kawa shujaa kweli kweli.
Namna gani hapa? Siku zote mwenye bahati ana bahati tu, na mwenye bahati hapa basi ni kijana huyu Ayman, golikipa wa CS Sfaxien. Dakika 7 zimeongezwa kwenda kufidia dakika zote 90 zile. Anaonekana kupiga tu marhaba alhabib, marhaba alhabib, lakini imekataa vema vilivyo. Valentine Noma.
Ball Boys wakionekana kuwa na haraka kweli kweli. Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfield Mohamed Hussein Zibo Junior, cheza na Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfield MT, cheza tena Fabrice Luamba Ngoma.
Golikipa Ayman jezi nambari 35 akionekana kivizia vizia tu kuzembea namna gani hapa,
CS Sfaxien wote wako kwenye eneo lao. Valentine Ngoma, Simba Sports Club inapata kona.
Inaweza kuwa kona doto hapa, inaweza kusema ni kona doto,
Joshua Mutale, Fabrice Luamba Ngoma, mpira unakwenda nje na refa anasema kwamba
anaonekana kupiga tu haraka Al-Habib, marhaba Al-Habib, vema vilivyo Valentine Noma.
eka hapo, hiyo ni goal kick, ianzishe hapo.
Ball Boys wakionekana kuwa na haraka kweli kweli. Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfield Mohamed Hussein Zibo Junior, cheza na Fabrice Luamba Ngoma, mwite mwalimu wa midfield MT, cheza tena Fabrice Luamba Ngoma, CS Vaccine wote wako kwenye eneo lao.
Refa anasema kwamba hiyo ni goal kick, ianzishe hapo. Kiwa mubashara kabisa GT Online TV tukikupa burudani kabambe,
Valentine Noma, Simba Sports Club inapata kona.
burudani tamu kweli kweli.
inaweza kuwa kona doto hapa, inaweza kusema.
Basi unaposikia hii ni GT Online TV, basi ni hakika ni kituo kilicho bora kabisa. Tunarusha matangazo live. Ukiwa na tangazo lako tu, basi tuambie, tuko tayari kuweza kulirusha.
Hiyo ni goal kick
Joshua Mutale Budo, mpira unakwenda nje na refa anasema ni nini? Ni goal kick.
ianzishe
John Shaleho, Dibra Fernandes Mavambo, Agustino Kojefa wakionekana tu aking'ata ng'ata meno yao, wakionekana aking'ata ng'ata tu meno yao hapa.
mubashara kabisa GT Online TV tukikupa burudani
Pengine hakuna kitu ambacho kinaonekana hapa zaidi ya kung'ata meno.
basi unaposikia hii ni GT Online TV, basi ni hakika ni kituo kilicho
Goalkeeper Ayman yuko nyuma ya mpira. Goalkeeper namba 1 huwa CS Sfaxien, Ayman akiondoa mpira.
tunarusha matangazo live. Ukiwa na tangazo lako tu, basi tuambie, tuko tayari kuweza kulirusha.
Karaboshimo Inspector
Joshua Mutale Budo, mpira unakwenda nje
anaondoa mpira, inakwenda sasa Karaboshimo anaweka pasi kwa Jabari Salim Kapombe, cheza mlinzi ni Mohamed.
ni goli
Angalia ilikuwa ni namna gani, ilikuwa ilipigwa ile gonga ligonge.
Wakionekana waking'ata tu meno yao hapa,
Pengine hakuna kitu ambacho
kinaonekana hapa zaidi ya kung'ata meno. Basi
goalkeeper Ayman yuko nyuma ya mpira.
ni GT Online TV, basi ni hakika ni kituo
Goalkeeper namba 1 huwa CS Sfaxien, Ayman akiondoa mpira.
tunarusha matangazo live. Ukiwa na tangazo lako tu, basi tuambie, tuko tayari kuweza kulirusha.
Karaboshimo Inspector
Joshua Mutale Budo, mpira unakwenda nje
anaondoa mpira, inakwenda sasa Karaboshimo anaweka pasi kwa Jabari.
ni goli.